Sambamba na hilo, kupitia vitu hivyo vyenye mnasaba na harusi, tumepata taarifa kwamba siku ya tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2019 nyakati za usiku, katika maeneo ya Kiembe Samaki, kuna mwananchi ambaye anajulikana kwa jina la Jamila Abdalla umaarufu Baby J. Inasemekana, natumia neno inasemekana kwa sababu hatujatosheka na kujiridhisha kwetu. Mwananchi huyu inasemekana alikuwa na shughuli ya singo, ndio ndivyo ambavyo uzoefu ulivyo. Na singo ni jambo la mila kwetu, mila na desturi zetu. Kuna utaratibu maalum ya wale ambao ama wanataka kuoa au wanataka kuolewa kupewa mafunzo maalum ya kimila. Sasa siku ya tarehe 8 hii mwezi wa 9, Jumapili iliyopita, inasemekana jambo hilo lilikuwepo katika maeneo ya Kiembe Samaki, na mhusika kupitia sheha wa shehia Michungwani aliomba kibali, lakini aliomba kibali cha kupiga mziki aina ya kidumbak. Kibali hicho hakikuwahi kutoka, kilitarajiwa kitoke lakini hakikuwahi kutoka. Kwa hiyo kwa msingi huo tayari na hicho kidumbaki chenyewe kilichopigwa hakikuwa halali. Lakini sio tu kuwa kuliombwa kibali na kufanyika kidumbaki kwenye eneo la nyumba ya mtu, lakini ndani yake kukajitokeza mambo ya ziada. Na mambo ya ziada yenyewe ni yapi? Ni mambo ambayo wazi wazi yanaonyesha kuwa kuna mmomonyoko wa maadili ya kiasi kikubwa kisichovumilika katika eneo hilo. Na katika jambo hilo la uvunjifu au mmomonyoko wa maadili, aliyenasibishwa kuliongoza ni kijana mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Maulidi Hussein Abdalla maarufu Mauzinde. Kumekuwa kukiruka clip mbalimbali, picha mbalimbali zinazoonyesha huo mmomonyoko wa maadili ulivyokuwa ukitokea. Na kwa nini tunaita mmomonyoko wa maadili? Ni kwa sababu kulikuwa kwanza kuna uvaaji wa mavazi yasiyoendana na jinsia ya mtu. Na mavazi yasiyoendana na jinsia ya mtu ni yapi? Ni kwamba huyu kijana alionekana katika picha kuwa amevaa sidiria wakati yeye jinsia yake ni ya kiume. Sababu nalo hilo linaweza likaulizwa. Lakini pia kulikuwa kuna tuhuma nyingine ya kuvua nguo na kukaribia kuonekana maumbile yake hadharani. Hilo ni tendo, ni kosa kinyume na sheria. Katika hilo na mengine mengi ambayo kwa sasa jeshi la polisi inayachunguza, yote kwa pamoja yanaonekana yanaakisi uvunjifu wa sheria, kwa maana ya sheria ya makosa na adhabu, na yenyewe yana uasili wa kuwa ni makosa ya jinai. Na kwa sababu ni makosa ya jinai, sheria lazima ichukue mkondo wake. Nimeliagiza jeshi la polisi zaidi ya siku 3 kutoka leo kwamba huyu Jamila Abdalla ambaye ni Baby J na huyu Maulid Hussein Abdalla ambaye ni Mauzinde, wote wawili wakamatwe na kila mmoja ahojiwe kuhusiana na makosa anayonasibishwa nayo. Na kwa nini niliagiza wakamatwe? Kwa sababu jambo hili limeleta aibu, taharuki na kuidhalilisha nchi yetu kwa kufanya vitendo vya kinyama vya namna ile hadharani na kuvipiga picha na kuvirusha kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mambo haya tutakapoendelea kuyaacha, watu watataka kuyaendeleza kama kwamba ni mambo ambayo yanaendana na sheria za nchi yetu. Najua kuna maneno mengi nje, sina haja ya kuyajibu, lakini mimi utaratibu wangu ni kusimamia sheria.
Na kama jukumu langu ni kusimamia sheria, ni lazima nione kwamba sheria zinatekelezwa ipasavyo. Watakapokamatwa watu hawa na kuhojiwa, kwa sababu haya ni makosa ya jinai, kila mmoja atashtakiwa kwa mujibu wa kosa ambalo lina mnasaba na yeye. Niliagiza wakamatwe wawekwe ndani kwanza, ili kusudi uchunguzi usije ukaharibika. Ninazo taarifa kwamba inaonekana wengine wanataka kukimbia ama wameshakimbia. Ninazo taarifa hizo. Na yumkini kuwa wanataka kukimbia au wameshakimbia, maana yake wanajua kuwa wana makosa. Lakini waambie tu kwamba jeshi la polisi ni la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania nzima linafanya kazi. Lakini pia niwaambie pia, hata ukitoka nje ya Tanzania, jeshi la polisi la Tanzania lina mahusiano ya karibu na Interpol ambayo ni jeshi la polisi dunia nzima. Hakuna mahala utakapokimbia halafu usishikwe. Halafu kinachoshangaza zaidi, anapewa barua ya wito wa polisi mtu, halafu anaanza kupiga picha nayo na kurusha kwenye mitandao, anaanza kudharau huo wito wa jeshi la polisi. Hichi ni kitendo cha dharau ya hali ya juu kwa taasisi yenye mamlaka ya kumkamata mtu yoyote kwa mujibu wa sheria ndani ya nchi. Jeshi la polisi niliombe sana kwenye jambo hili, niliagize huyu kijana wakimtia mikononi wahakikishe kwamba na ile dharau nyingine aliyoifanya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nayo pia waweke kwenye orodha ya makosa ya kumshtaki. Hatuna nafasi tena ya kuendelea kuwaacha watu wachache wakavuruga jamii, mustakabali wa nchi yetu na mwelekeo wa ustawi wa jamii wa mkoa huu, na sisi tukawa tunaangalia hilo. Hatuwezi. Nimeshasikia huko kuna kuomba radhi, sijui kuna kufanyaje. Hata hapa ofisini imeshaletwa barua ya kuomba radhi. Kama tutakuwa tunaombana radhi tu, basi kila mtu afanye makosa kisha akaombe radhi. Hatutaweza kwenda kwa utaratibu huo. Halafu maswali mazito unayaombea radhi na kuyaeleza kwa majibu mepesi yasiyofanana na uzito wa majambo yenyewe. Jambo hili hatutaweza kuvumilia. Ni kweli nakiri mimi ni mlezi wa vijana na ni msimamizi na niko karibu mno na vijana, lakini niwaambie vijana kwamba endapo tutamuacha kijana mmoja mmoja akiendelea kuharibu taifa hili tukimwangalia, mwisho wa siku tutakuwa na taifa ambalo halieleweki mbele wala nyuma. Mustakbali na ustawi wa jamii wa mkoa wetu ni wa muhimu zaidi kuliko kijana mmoja mmoja. Kwa hiyo hili nalisema kwa uwazi. Ukaribu wenu nami vijana, tumieni na utumieni vizuri, msitumie vibaya. Sitakuvumilia hata ukiwa karibu na mimi, nitakuchukulia hatua. Na wanaonijua wote hilo wanalielewa vizuri, wanalielewa kwa sababu tayari wengine wameshaingia kwenye changamoto kwa sababu za kimakosa, wanalijua vizuri, sina haja ya kumtaja mmoja mmoja. Kwa hiyo ndugu wanahabari, mambo hayo nimeona ni vyema ni ya address kupitia kwenu kwa jamii, lakini pia nimeona niwakumbushe jeshi la polisi pia kupitia vyombo vya habari sasa, kwa sababu ndio niko kwenye vyombo vya habari, kwamba hawa watu wasichukue muda wao wameshachukuliwa hatua. Jamii huko nje inaiangalia serikali yake vibaya, hatuwezi tukaendelea kuvumilia. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwapa onyo wapiga mziki wote, wapiga kidumbaki waliokwenda huko, nao nitawaita. Nimeshamwagiza katibu tawala tuwatafute, waandikiwe barua waje niwaone hapa, niwaonye kwamba wasikubali kutumika vibaya. Mziki kama ni sanaa, tunaendelea kuunga mkono na kuuimarisha kila siku, hatukatai hilo, lakini hatutaki maeneo yanayopigwa mziki kuanza kuwa ni magenge na machimbuko ya udhalilishaji, Machimbuko na magenge ya uvurugaji wa maadili ya nchi yetu, hilo hatuhitaji. Kwa hiyo ninawaonya nisije nikasikia kuna mahali kuna kidumba halafu kunatokezea vitu vya namna hiyo. Na wao wapigaji nitakuja kuwaingiza kwenye huo utaratibu. Kwa leo nimewapa onyo na ninaamini onyo hili watalipokea na wataacha kufanya vitu vya namna hii.